Labda ndugu zangu wanahabari, tulikuwa tunafanya demo, mliona katika bajeti ya Wizara ya Kilimo tulizungumzia vipaumbele maalum, na sekta yetu ya kilimo imekuwa na tatizo kubwa la tija, na tija ina formula. Formula ya kwanza ni pembejeo, formula ya pili ni research and development, formula ya tatu ni mbegu bora, na component ya nne kwenye hii formula moja ni swala la miundombinu na umwagiliaji na vitu vya namna hiyo. Lakini hivi vitu vyote vitaweza kufanikiwa tu kama swala la afya ya udongo litatambulika. Kwa hiyo kama wizara tulisema kwamba safari hii maafisa ugani katika bajeti yetu tutawatrain, tutawapatia vitendea kazi. Kitendea kazi kimojawapo ni maabara inayotembea. Kwa Kiswahili ndio inaitwa hivyo nadhani. Kwa sababu mara ya kwanza nakumbuka mimi nazungumzia swala la maabara inayotembea, kuna watu waliwaza mambo makubwa sana, wakadhani labda yatakuwa ni majengo yanayotembea. Teknolojia imekuwa na nyinyi wenyewe mmeona, ni yako kabegi kadogo kanamsaidia mkulima kuweza kutambua afya ya udongo wake na kama zao analolima katika eneo hilo linafaa kulimwa. Mmeona hii demo. Sasa hivi kama wizara tunafanya trial ya aina tofauti tofauti za hizi lab equipment za mobile ambazo zitatumika, na tumetumia hii kwa sababu inatumika kwenye Pareto. Tumeona kwamba tuifanye hii sample na tuifanye hii demo, na hiki ndicho kitakachofanywa na maafisa ugani kule vijijini. Hii huduma tutaitoa bure kwa kila mkulima na itakuwa ni huduma ya bure katika kila kata, kila kijiji ambako kuna afisa ugani ambaye atapewa vitendea kazi. Moja ya kitendea kazi atakachokabidhiwa ni hii mashine ambayo serikali itanunua na kuwakabidhi maafisa ugani, na tutawatrain namna ya kutumia hizi mashine. Mwisho, baada ya ripoti kutoka, itaprint ile karatasi. Kwa yule mkulima atakuwa na uhakika na taarifa anayopatiwa. Ni kama binadamu unaenda hospitali, unatolewa damu, inapimwa, unapewa ile taarifa ya full blood picture. Kwa hiyo ukishakuwa na ile karatasi ya full blood picture, mtaalamu ama daktari ataweza kukushauri sasa, hapa kanywe dawa hii. Na hii full blood picture itaeleza kila kitu. Ndio tunachokizungumzia kwamba ni picha halisi ya ardhi anayoitumia mkulima kulima. Ili tuondokane na tatizo, mkulima anaweza akawa na mbegu bora, anafanya umwagiliaji, anafanya kila kitu, lakini siku ya mwisho hapati matokeo mazuri. Lakini hii huduma ya kupima afya ya udongo ni gharama. Leo mkulima akichukua sample, hapa mmeona kwenye ekari moja wanachukua sample ngapi? 5. Ukienda kwenye maabara ni gharama, kila sample inaweza ikachajiwa 50,000, inaweza ikachajiwa laki, inategemea maabara inakuchaji shilingi ngapi. Hakuna mkulima anaweza akafanya kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alitoa dira na mwelekeo anaotaka kwenye sekta ya kilimo. Hoja ya kwanza ilikuwa ni tija, na tija ina formula. Swala la tija hatuwezi kukaa tukasali msikitini kumwomba Mungu tija itokee kwenye mashamba. Ni lazima tu perfect the entire system na kuhakikisha kwamba mbegu bora inapatikana, mkulima anapata taarifa ya afya ya udongo wake, anapata ushauri, anapata huduma za ugani, na katika kila kijiji ambako kuna afisa ugani tutakuwa tuna shamba darasa ambalo wizara itagharamia, na kutakuwa kuna shamba ambalo litasimamiwa la mwananchi ambalo tunaita field farm schools, ambazo zile field farm schools itakuwa ni mali ya mwananchi, lakini sisi ndio tutakayemsaidia yule mwananchi kupata mbegu, kufanya kila kitu. Lakini huduma hii ya afya ya udongo itakuwa ni huduma basic kwa kila mkulima wa nchi hii. Kwa kuanza tunaanza na maafisa ugani 1500 namna. Kwa hiyo tutawapatia pikipiki, tutawapatia training au maafisa ugani 1500 na tutawapatia hizi soil lab kit ambayo atakuwa anaitumia kama working instrument yake ambayo atafanya. Lakini vile vile tutarudisha mfumo wa zamani. Huyo afisa ugani atakuwa na uniform maalum kabisa, kwamba yuko well equipped, kwamba hata ukimwona anapita pale unajua yule nani Ni bwana shamba, na tutahakikisha mabwana shamba wanarudi shambani, lakini vile vile tutawatrain waendane na teknolojia za sasa. Tume revive chuo chetu cha eneo letu la Bihawana na maeneo mengine, kuwafanyia retraining za kila wakati ili waweze kuendana na teknolojia na nyakati za sasa hivi. Kwa hiyo nitaka niwahusisheni kwenye hii process ili muione na kile ambacho tunakisema kuanzia tarehe 1 Julai tutakapoanza implementation mjue nini tunaenda kufanya. Hata 1500 katika nchi yetu, lakini tunaanza na mikoa ya Dodoma, Singida, Manyara, Simiyu, hii mikoa ambayo tunaipa priority kwenye uzalishaji wa alizeti, lakini haiturestrict kupeleka hii huduma katika mikoa mingine, kwa sababu ukiichukua hii mikoa ya priority ya pilot ya extension services haina kata 1500. Hii ukichukua hii mikoa mitatu haiwezi kuzidi kata 600 700. Kwa hiyo tunazungumzia kata 1500 ambazo maafisa ugani 1500 ambao watakuwa katika vijiji 1500 katika nchi yetu kwa ajili ya jambo hili. Ni taasisi ya Lutheran World Relief, wanafanya project na wizara na serikali katika mikoa ya Iringa na maeneo hayo ya kusini, lakini wapo kwenye zao la pareto. Umemwona dada kavaa t-shirt imeandikwa PCT hapa. Wameanza sasa hivi kushirikiana na serikali katika hii project ya Pareto specifically, lakini wao baada ya sisi kuona teknolojia wanayotumia na watu wengine, tumeona tuifanyie demo kwa sababu this is the best simple technology ambayo unaweza kuiadapt katika mazingira ya sasa. Hatuhitaji kujenga maabara vijijini, bali tunahitaji maabara zinazotembea.
Kwa majina naitwa Moses Kabogo, meneja mwandamizi wa taasisi ya Lutheran World Relief. Taasisi ya Lutheran World Relief tunafanya kazi kwenye maeneo mbalimbali ya kilimo, lakini kwa sasa hivi tunasaidia wakulima wa nyanda za juu kusini katika kupima afya yao ya udongo, lakini pia kuboresha zao letu la paleto ambalo kwa sasa liko chini, na duniani Tanzania ndio nchi ya pili duniani kwa kuzalisha zao la paleto. Lakini sasa ili tuweze kuongeza tija ya zao la paleto ni lazima tujue afya ya udongo, pia tuweze kusaidia wakulima katika kuwafundisha zile mbinu bora na sahihi za kulima zao la paleto. Kifaa jumla seti nzima inapatikana kwa shilingi milioni 11, na pia kifaa hiki kinapatikana hapa Tanzania. Kuna wadau wa toka Netherlands ambao wanauza vifaa hivi, kwa hiyo vinapatikana hapa Tanzania.